Habari wapenzi watazamaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji. Leo tutaangalia ufugaji wa mbuzi na tutaangalia ugonjwa unaowashambulia mbuzi unaosababishwa na aina fulani ya minyoo ambayo huwa inashambulia neva au tuseme mishipa ya fahamu kwa lugha ya kawaida. Mbuzi ambao tayari wana dalili za huu ugonjwa huwa wanakuwa na tatizo kama unavyomuona nalo huyu, ni kwamba anakuwa hawezi kutembea vizuri, hawezi kula vizuri, na hata akitembea anakuwa anapepesuka mithili ya mtu ambaye ungeweza kusema labda ni kama amelewa. Na huyu mbuzi anaweza kuruka au kujigonga mahali popote. Kuna wakati ananyamaza anakuwa kama amepigwa na butwaa hata akiwa machungani. Alafu anashtuka, anatoka mbio, anaweza kujigonga kwenye mti au kitu chochote kwa sababu anakuwa mfumo wake wa fahamu unashambuliwa. Ugonjwa huu unapojitokeza unakuwa changamoto kama nilivyosema kwamba anakuwa anashindwa kutembea vizuri, kwa hiyo atashindwa kula vizuri. Kama ni dume atashindwa kupanda, kama ni jike pia atashindwa kupanda, kwa hiyo anakuwa anasababisha uzalishaji kwenye banda unapungua. Kwa hiyo unapoona hizi dalili uweze kutafuta daktari wa wanyama ili aweze kukusaidia. Ugonjwa huu unatibika, lakini inatakiwa uwahi mapema ili waweze kutibiwa, kwa sababu minyoo hiyo ina namna yake ya kutibu. Sio kama minyoo ya kawaida ambayo tumezoea, na dawa zake zinahitaji utaalamu ili uweze kuliondoa hili tatizo. Kuna watu wakiona hizi dalili wanaanza kusema mbuzi wamekula majani ya sumu, au wakati mwingine anaweza kufikiri kwamba amerogwa, kitu ambacho sio sahihi. Ni ugonjwa tu ambao unatibika mbuzi wakipata tiba mapema. Kwa hiyo ni vizuri kujenga mazoea ya kuchunguza mbuzi wako bandani au hata wakiwa machungani. Tatizo hili linaweza kutokea muda wowote na mara nyingi linawapata mbuzi wanaochipukia, yani unaweza kusema mbuzi wasichana au wakaka, lakini pia mbuzi wadogo wa kuanzia umri wa takriban kama miezi 2. Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa uwe makini. Kama unavyomuona anajaribu kutembea lakini anapepesuka, anakuwa kama anatamani kukimbia lakini anashindwa. Kuna wakati anashindwa na anakaa kama hivi. Sasa hii hali ikitokea machungani, mbuzi anaweza kupotea, na akishapotea mchungaji anaweza akamsahau na akaliwa na wanyama porini huko au akaibiwa, na unaweza kudhania kwamba kijana wako au mtu anayechunga ni mzembe, lakini kumbe ni tatizo la namna hii. Kama una maswali ama hujaelewa ama unatamani kujifunza zaidi, tafadhali usisite kunitafuta ili uweze kupata msaada. Asante kwa kutazama.